Kuna baadhi ya watu baada ya maneno haya nayoyasema wataamka. I assure you, nakuhakikishia 100%. Sio tu wanaonisikiliza hapa, na kuna wengine wako kwenye mtandao, baada ya maneno haya wataamka. Wataamka. Unaposema Adamu na Eva alitenda dhambi, Adamu na Eva waliharibu mfumo wa kimungu wa kuishi. Tukaingia kwenye mfumo mwingine wa kishetani wa kuishi. Na ndio maana Mungu alikuwa amesema kaa kwenye bustani ya Eden. Hakuna issue hapa, hakuna mbu. Kwa hiyo hakuna wizara ya afya hapo. Hakuna kuibiana, hakuna mtu wa kuiba. Kwa hiyo hakuna polisi hapo. Unatembea tu, unakula chochote unachotaka. Ukifika tunda unachuma unakula. Umeambiwa tu usile hili hapa basi. Na mwanadamu akiambiwa acha hapa ndiye anaanzia hapo. Ukitaka gazeti lisisomwe, kichwa cha habari andika usisome hapa. Watu wanaanzia hapo. Wewe fanya, ukitaka gazeti lisomwe, andika pale tafadhali usisome hapa, pamezuiwa. Mtu anawaza wacha nisome, kwa nini wamezuia? Badala ya kusema kwamba hapa pamezuiwa, unafungua pengine tafadhali usisome hapa maana pamezuiwa kabisa kabisa. Mtu anasema kwa nini wamezuia? Wacha nianzie hapa. Ajue kwa nini wamezuia. Tena unakuja ulimwengu ambao huwezi kusema ni mwananchi mwenzangu, nihurumieni, utaongea na mashine. Mashine imesetiwa, inakuuliza maswali, unajibu hili au hili, ukijibu hili na kukamata unaenda, hakuna cha nisamee. Nitafika kule kwenye artificial intelligence au akili bandia. Nitafika kule kwamba ulimwengu ndio tunaokuendea ni ulimwengu wa akili bandia. Hebu sema akili bandia. Rudia tena. Rudia tena mara nyingine. Akili bandia ni ulimwengu ambao daktari hatatakiwa kuwepo. Ni ulimwengu ambao mwanasheria hatatakiwa kuwepo kabisa, hayupo. Ni ulimwengu ambao dereva hayupo. Ni ulimwengu ambao rubani hayupo, dereva wa basi hayupo. Kama wewe unasomea uje uwe mwanasheria itakula kwako, au daktari itakula kwako. Miaka michache ijayo kuna mambo utakayoyasomea, unayoyasomea leo hayatakuwepo. Ni ulimwengu mwingine unazaliwa wa mambo tofauti. Haya mambo nayo yasema ni kama ndoto vile, sio ndoto. Miaka hii michache ijayo utaanza kuona. Hebu sema amen, amen. Kuna dhana kwamba kazi zingine zitazaliwa bila shaka. Twende pole pole tuone kwa pamoja. I tell you, kuna baadhi ya kazi hazitakuwepo. Mimi miaka nafikiri 18 iliyopita nilikwenda Japan kule. Nilipokwenda Japan nikahubiri sana, alafu nikachoka sana. Sijisikii vizuri, nimechoka, sijui naumwa nini. Nikasema tulikuwa na Dr. Godson, wacha tuende hospitali tukachekiwe Tokyo. Kufika kule daktari akasema, unajua bwana, kuna magonjwa ya tropical disease, magonjwa yanayotokea maeneo ya Afrika na huku ni tofauti. Kwa hiyo kwa wewe kufanyia diagnosis lazima tutumie kompyuta. Tuiulize kompyuta. Kompyuta itakuwa nzuri zaidi kuliko mimi. Mimi nikasema kuliko wewe. Kuliko daktari anasema kompyuta kwa nzuri zaidi kuliko mimi. Kwa hiyo tukaenda kwenye kompyuta. Zamani miaka 20 na karibia. Kompyuta inaanza sasa, anafungua page. Kompyuta zamani miaka 20, sasa hivi hata sio hivyo. Kompyuta inafunguliwa page. Inauza pale yani mimi mgonjwa unajisikiaje kwanza wewe? Na inaandikwa pale kichwa kinauma na kichwa kinauma, sipati usingizi, uchovu, nasikia kutapika, nasikia macho sioni vizuri. Unaandika vyote unavyoviona, vyote unavyojisikia, alafu unagonga. Alafu ukigonga enter, kompyuta ina promosha possibilities, inakuonyesha tena, inakupa mengine katika hayo uliyoongea. Na hili unajisikia, inakwambia kama inakupa mengine tena, je unachoka, unatiki tena mengine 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 mengine, unaacha. Unagonga tena, inakupa tena. Kati ya haya, je macho yanauma au mdomo umekauka au huna hamu ya chakula, inakupa tena mpaka inafika mwisho inaanza kusuggest sasa, inapendekeza magonjwa kama 8 hivi.
Inasema inawezekana una hiki, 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 una hiki. Alafu baadaye inaanza na cha kwanza. Kama utakuwa na cha kwanza, utakuwa na dalili hizi hapa. Hebu ziangalie unazo. Unaangalia, ipo moja tu. Inaondoa hiyo. Cha pili utakuwa na dalili hii hapa. Utashangaa inataja yote, hata ambayo hukuyasema mwanzoni, kwamba uchovu wako ulianza siku 4 zilizopita, au umeongea sana alafu hujalala. Kweli nimeongea sana alafu sijalala, ni fatiki. Kweli mimi nimeongea, umeongea sana mfululizo kama siku 8 hivi hujalala. Nikasema kweli. Kompyuta ikasuggest huyu haumwi, ana fatiki, akapumzike. Nikaacha mkutano nikaenda kulala masaa 48, kuja kuamka mzima. Kompyuta imeniponya na sio mtu. Unanielewa sasa? Miaka 20 iliyopita. Sasa hivi ni dokta wa robot. Kwenye artificial intelligence ni dokta wa robot. Sasa ili yule dokta kujibu haraka haraka, usi unakiliki kwenye unabonyeza kwenye kompyuta alafu ina muda mrefu. Ili hii akujibu haraka haraka, ndio maana wanaongeza speed ya internet. Speed ya internet ya sasa hivi ni 4G, wanaongeza speed ya internet iwe 5G ili kusudi unapokuwa unaongea na daktari wa mtandao akujibu haraka haraka. Wakati hiyo hiyo 5G na yenyewe ndio inasababisha hayo mambo tuliyoyasema hapo hapo nyuma pale. Unanielewa eh? Kwa hiyo sasa kuna daktari mitandao ndio itakuwa daktari. Tena sio muda mrefu. Sio muda mrefu. Kwa hiyo hebu waza sasa, wewe unasoma udaktari, unahenya na madesa yako, umehenya na vitabu vyako na anatomy na physiology, umehenya unamaliza, mpaka unakuja kugundua kwamba yule profesa wa kwenye mtandao anatibu vizuri kuliko profesa mtu, kwa sababu profesa mtu anaweza kuwa amegombana na mke wake nyumbani, akaja hana mudi. Yaani daktari mtu anaweza kuwa barabarani akitaka kuja gari yake imegongwa, amepigana na watu, hana mudi. Anaweza kuwa alipokuwa anaingia nyumbani hajalipa ada ya watoto wa shule, kwa hiyo hana mudi. Anaweza kuwa hapa ana mawazo, baba yake kule kijijini Kyela ni mgonjwa, kwa hiyo hata kutibu vizuri. Kompyuta haina mawazo, haina baba mkwe, haina mama mkwe, haina ajali ya barabarani, yenyewe iko tu pale tu, unagonga te, alafu unaskani sura yako hapo. Ili unaskani, utakapokuja siku nyingine itakukumbuka. Ukienda siku nyingine itakwambia wewe ni Esther, ulifika hapa wiki iliyopita, uliingia hapa, karibu. Unaanza kukiliki pale, inakupa majibu. Ikimaliza kukupa majibu na ina dispense dawa, ina draw pale kubwa la dawa zote, kuchukuchu, dawa zinatoka meza mbili leo, mbili leo, mbili kesho kutwa, unaondoka pale umeshatibiwa, humhitaji mtu. Mwanasheria hivyo hivyo, mwalimu hivyo hivyo, dereva hivyo hivyo. Unanielewa eh? Kwa hiyo sasa dunia tunayoiendea sio unayoiwaza. Ili imilikiwe lazima kuwe na udikteta wa kidigitali. Hebu sema udikteta wa kidijitali. Yaani ni udikteta lakini demokrasia inaisha. Unafata udikteta wa kidijitali. Mtu anakuletea kitu ambacho ungependa usikie. Wewe unamfahamu YouTube ni nani? Ni mtu anachuja. Ukipeleka habari ambazo hazitaki anaacha kutoa. WhatsApp ukileta anakutoa, Instagram anakutoa, anataka anazotaka yeye. Kwa hiyo ni udikteta lakini wa mtandaoni, wa kidijitali. Ndio maana unaona kwenye YouTube ukiongea kuhusu yule mdudu, naongea Kiswahili, ukiongea kuhusu yule mdudu wanafuta peji yako, hatutaki huyu ongee, au wanakuwekea kaalama pale kwamba maongezi sahihi ya huyu mdudu lazima uende Shirika la Afya Duniani. Shirika la Afya Duniani ni lile lile na yule mpinga Kristo. Kwa hiyo unakuwa unafundishwa na yeye, unaongozwa na yeye, unakuwa anachotaka yeye. Yani ulimwengu unatengenezwa kiasi kwamba hufurukuti, yani hautoboi. Watakaotoboa ni wale wanaonisikia kama haya, ili wafanye maandalizi. Unanisikia eh?
Sisi hatutashirikiana na mifumo ya kishetani ili tupate tunachotakiwa kupata. Hatutashirikiana na mifumo ya kichawi ili tupate tunachotakiwa kupata. Sisi tunakuja na mfumo wa kimbingu. Tutalitia jina la Bwana by fire, by force, by thunderstorms. Kaa kidogo. Ukiingia kwenye mfumo wa Mungu haijalishi elimu, maana yeye ni baba wa elimu zote. Haijalishi elimu. Mimi sikiza nikwambia, haijalishi elimu. Mimi nikwambia, kwa mfano watu wanakufa, ukianza kuwafufua watu, kuna mtu anakuuliza umesoma darasa la ngapi? Ukamwambia mtu aliyekufa amka, atakwambia bwana sorry because you're raising the dead, and what is your profession? Mwambie bwana onyesha vyeti vyako na wewe. Mimi kwa jina la Yesu watu wanafufuka, viwete wanatembea, viziwi wanasikia, vipofu wanaona, na maskini wanahubiriwa habari njema. Na wewe onyesha vyeti vyako. There is power in the blood of Jesus Christ. Iko nguvu, na hiyo nguvu inataka kuachiwa. Narudia tena, ile nguvu inataka kuachiwa. Unataka kupewa wewe, unataka kudhihirishwa wewe. Kwa nini nguvu unataka kuachiwa? Kwa sababu yule mkuu wa ulimwengu huu anayetawala kwenye ulimwengu wa roho ameamua badala ya kukaa kwenye ulimwengu wa roho, ameamua na yeye awe mtu kama Askofu Gwajima hivi, aje duniani awe binadamu. Huwezi kumkemea tena kwa sababu ni binadamu na watu wake. Yeye mpinga Kristo ni shetani, na baadhi ya grupu la mashetani wameamua kuwa watu, wakae duniani, wamiliki sasa mifumo ya dunia, sio kama pepo tena, wamiliki kama mashetani kwenye sura za wanadamu. Ukimkemea huwezi kumkemea kwa sababu yeye ni binadamu, analindwa na sheria, analindwa na katiba za dunia. Na sisi Mungu wa mbinguni naye ameachia watu ambao na wao ni majasusi ya mbinguni, nao wanalindwa na sheria ya mbinguni. Haleluya! Shetani ambaye ni mkuu wa mifumo ya dunia anaimiliki mifumo akiwa kama pepo. Sikiliza vizuri, anaimiliki mifumo akiwa kama nini? Kama nini? Kuna huyo haongei, kama nini? Angalau umesema kama pepo. Akiwa shetani kama pepo, anaingia ndani ya watu, anawapagaa. Anapowapagaa, anaongoza ufahamu wao, anaongoza maamuzi yao. Sasa hiyo wanakuwa wanafanya kazi wamepagawa na shetani. Na hivyo ndivyo tumekuwa tukiwafunga kwa jina la Yesu, unawarudisha kuzimu. Sasa wamegundua kwamba tunafungwa fungwa sana. Sasa tugeuke, badala ya kuwa joka wa kuzimu awe ni binadamu, badala ya kuwa mashetani wawe ni binadamu na familia zao wanaishi duniani, waendeshe dunia wakiwa binadamu. Tutawashinda walokole kwa sababu wao watasema toka pepo kwa jina la Yesu, wakati mimi sio pepo, mimi ni binadamu kabisa, nina uraia kabisa wa Italy, nina uraia wa Marekani, nina uraia wa Canada, yani ni binadamu kabisa, nalindwa na sheria. Vita hiyo mwanadamu wa kawaida hawezi kupigana kwa sababu ni shetani aliyevaa sura ya binadamu. Ana akili ya kishetani, ana hekima ya kishetani, ana macho ya kishetani, ingawa ni mtu lakini ana mikono ya kishetani, ingawa ni mtu ana miguu ya kishetani, ingawa ni mtu ana maamuzi ya kishetani, ingawa ni mtu. Mungu na yeye akaona watu wangu hawawezi wakatoboa. Mungu na yeye ameamua kuleta watu. Watu na wenyewe ni watu kabisa, lakini wana macho ya Mungu, wana akili za Mungu, wana mikono ya Mungu, wana maamuzi ya Mungu, wana kinywa cha Mungu. Kwa hiyo vita inahama, shetani anahamishia mapigano duniani na Mungu anahamishia mapigano duniani. Zilipigwa mbinguni, safari hii zinapigwa duniani. Mpe Bwana makofi, haleluya, glory. Mwambie mwenzako, zilipigwa mbinguni wakapoteza vita, na mahala pao hapakuonekana tena mbinguni. Akatupwa yule nyoka wa zamani adanganyaye nini? Ulimwengu. Anayedanganya mifumo, anaiambia mifumo ni salama, anadanganya ulimwengu wote. Biblia inasema Alipofika hapa duniani na sisi tukamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Piga kelele, sema nimeshinda, nimeshinda, nimeshinda. Kerabakapasetetetetete. Ramamamamama seke pashata. Yeteteteteke porabasatata. Piga kelele, nimeshinda kwenye biashara, nimeshinda kwenye kazi, nimeshinda kifedha, nimeshinda kindoa, nimeshinda kisiasa, nimeshinda kwenye familia, nimeshinda, nimeshinda kwa damu ya mwanakondoo. Piga kelele mara saba, nimeshinda mara ya kwanza, nimeshinda mara ya pili, mara ya tatu je? Mara ya nne je? Mara ya tano je? Mara ya sita je? Mara ya saba, nyumba nzima iseme nimeshinda kwa damu ya mwanakondoo. Yerebelebe sakapara tetete. Yerelelelelelelele. Simba ameunguruma, ni nani asiyeogopa? Kaa kidogo. Ikimuruburubu sililili. Buria marabarabarabarabaraba sitilili. Rebabakala bahai. Ya rababa hehe sata. Akatupwa chini yule nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, adanganyaye nini? Mifumo ya ulimwengu yote. Adanganyaye, hebu sema adanganyaye mifumo ya ulimwengu yote. Lile neno adanganyaye ulimwengu wote litoe. Umeshajua sasa tafasiri ya ulimwengu nini? Mifumo. Anaudanganya mfumo wa elimu, anaudanganya mfumo wa siasa, anaudanganya mfumo wa kijeshi, anadanganya mfumo wa afya. Mifumo anaidanganya ni salama, nendeni. Nendeni na formula hii ni salama. Baadaye mna clash. Twende pole pole sasa. Baria barabake telelelelelele. Renda la bakapara. Haya maneno ninayokuambia yataanza kutokea siku za karibuni. Mwambie wenzako, by fire, by force and thunderstorms. Sasa hebu sema Kwa hiyo amejua. Unajua unaposema hivi, Baba Mungu, katika jina la Yesu ninaingia kwenye ulimwengu wa roho. Ukisema tu hivyo unahama kuwa binadamu, unachomoka, unaingia kwenye ulimwengu wa roho. Ukisema nabomoa, kweli unabomoa. Utaratibu ambao Ibilisi amekuwa nao ni wa kuhamahama kwa sababu ya vipigo vya mara kwa mara. Watu wengine hawajui kwa nini Mungu ameseti dunia ikawa kama ilivyo. Hujui kwa nini Mungu ameseti usiku na mchana. Kila nchi usiku wana mikesha. Wakati sisi tunakwenda kazini mchana kwetu, sehemu nyingine ya dunia wanakesha. Kwa hiyo shetani huwa hapumziki, usiwaze wanapumzika. Hiyo tofauti ya masaa iliyowekwa na Mungu ni ili apigwe continuously. Hiyo tofauti ya masaa. Wakati, hebu jaribu kwanza, wakati sisi leo Jumapili tunamaliza ibada, tukiwa tunamaliza, nchi nyingine ndio na wao inakuwa Jumapili. Wakati wanamaliza wengine wanaingia, wengine washaanza ibada ya Jumatatu, wengine Jumatano, wengine Jumaa, anatwangwa continuously. Tangu Yesu alipotoka duniani jamaa anapigwa, yani zile artillery yale ya masafa marefu anapigwa moja kwa moja. Anasema sasa nabadilisha formula, badala ya kuwa pepo na kuwa mtu. Unaona sasa shetani majoka yanakuwa binadamu. Hebu sema binadamu. Anakuwa mtu kabisa, anagombea na cheo, ni binadamu. Sasa anapokuwa binadamu, si analindwa na sheria? Utampiga binadamu, si unapelekwa polisi? Binadamu kabisa, lakini anayoyatamka ni ya kishetani, ila mnashindwa kumshambulia kwa sababu mnamuona ni binadamu. Angekuwa shetani mngekuwa mmeshakula naye, mngekuwa mmeshakula kichwa. Unasikia mtu kabisa anatamka maneno ambayo angependa kuyatamka shetani, lakini kwa sababu mnamuona mtu mnashindwa. Bwana we, uwe mtu au sio, tunaenda na wewe.
Mwambie tunaenda naye. Umenielewa eh? Na huyo amenielewa eh? Mwambie hata kama asiponielewa simuelewi. Sasa sikiliza sasa. Kwa hiyo sasa shetani mwenyewe Lucifer. It is Lucifer's choice to become a human being and shift his headquarters from the spiritual world to the governments of the world. Ni mapenzi ya shetani, anageuka anakuwa mtu, anahamisha makao makuu yake ya kilusifa kutoka ulimwengu wa roho kuzimu, anahamia duniani, anakuwa kiongozi mahala fulani duniani. Na yeye anajijua mimi ni shetani, na wafasi, na mashetani wengine na wenyewe wanachukua mataifa mbalimbali. Sio yeye peke yake. Biblia inasema kwamba najua ya kwamba mpinga Kristo yuaja, na wapinga Kristo wamekwisha kuwapo duniani. Mashetani wanahama kwenye ulimwengu wa roho, wanakuwa watu, binadamu kabisa. Lakini wewe ukimwona hivi ni mtu, dada fulani ni shetani, kaka fulani shetani, His Excellency fulani wa London, wa Italy, wa Ujerumani, wa Canada, wa Austria shetani. Ila mmempa kura za ndio, ila ni shetani. Yuko kwenye sura ya binadamu, ni shetani. Kwa hiyo sasa wanakuwa na network yao, hebu sema mtandao wao. Wao wanafahamiana, wanajua mwenzetu mwingine yuko mahala fulani, wanaikamata dunia ili waanze kuzaa dunia mpya, kuzaa ulimwengu mpya. Na ulimwengu mpya unazaliwa kutumia matukio. Kila hatua lazima uzae, ulete tukio ili lizae kanuni nyingine mpya kwenye upande wa afya imezaliwa, kanuni nyingine mpya kwenye upande wa siasa imezaliwa. Ndio maana uliona dunia inaanza kuzaa kwamba kunaanza kuwa na green passport, kunakuwa na passport ya kijani wale waliochanjwa. Ukichanjwa unapewa passport yako ya kijani, imechanjwa. Wale wasiochanjwa hawaruhusiwi kusafiri. Maana yake wote mchanjwe. Maana yake kama kuna kitu tunataka tuwaingizie watu, huwezi kukataa kuingiziwa wewe hicho kitu kinawekwa ndani ya mwili wako. Usajili, unasajiliwa upende usipende. Kama unakataa usisafiri, na kuna siku zinakuja hutanunua wala hutauza mpaka usajiliwe. Mwambie mtu asajiliwi mtu hapa, sajiliwi mtu hapa. Hata nyie wote mkisajiliwa, jasusi la mbinguni alisajiliwi hapa. Hata kama nyie wote mkisajiliwa, mimi asajiliwi mtu hapa. Mimi hasajiliwi mtu hapa. Sajiliweni wote mkitaka, lakini mimi hakuna kitu. Mwambie ataishia kunawa, hataona mchuzi wala supu. Sajiliwi mtu hapa. Hey, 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 kuna faida gani ya kupata ulimwengu wote? Ulimwengu wote maana yake nini? Kuna faida gani ya kupata kinachotokana na mifumo ya dunia yote ukapata hasara ya nafsi yako? Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya nini? Si juu ya, yaani Paulo kwamba hatushindani na mtu damu na nyama, maana yake sio kukabana hivi. Ni juu ya falme. Hebu sema juu ya falme. Neno hili falme inaitwa prince. Sasa huyo prince ambaye tunapia kwenye ulimwengu wa roho sasa ni mtu. Yuko Dar es Salaam, yuko Tanzania, yuko Kenya, yuko Burundi, yuko ni mtu. Na falme za giza ziko duniani kama watu. Mamlaka za giza ziko duniani kama watu. Zinang'ang'ana sasa kwamba tunashindwa kuitawala dunia kama koloni la Lucifer kwa sababu ule mfumo wa ulimwengu uliokuwa umewekwa unasumbua. Kwa nini kuna walokole ambao muda wote riko pose te mnakuwa mmejenga kitu, alafu kadada kamoja tu riaba kinamomonyoka kuanzia juu mpaka chini? Tutafanyaje? Tuwazuie wasiombe kabisa. Tutafanyaje ili wasiombe, wakae nyumbani na midomo yao waifunge na plasta, wasizungumze? Wewe, haya ni majasusi yameshuka toka mbinguni kwa ajili ya kuzungumza. Hey, wewe, haya yanazungumza.
Wa kuyazuia hajazaliwa bado na hatazaliwa. Hebu sema hatazaliwa. Kaa kidogo. Kila anayeniangalia kwa lengo baya, naagiza uwe kipofu mpaka ugeuze nia yako ya kunitazama. Irabarebereshi. Narudia tena, kila anayeniangalia kwenye television, kwenye Instagram, kwenye WhatsApp, wewe unayeniangalia kwa lengo baya, uwe kipofu mpaka nia yako igeuke, ndipo uone tena kwa jina la Yesu. Imarebesetetelelelelele. Twende pole pole. Kwa hiyo hebu sema mifumo ya ulimwengu. Lakini shetani ameshindwa kufanikiwa kuimeza kabisa dunia hii, dunia iwe na utawala wa kilusifa, kwa maana ya utawala physical, sio utawala wa rohoni, physical, utawala kabisa wa kilusifa. Na ndio maana inakuja polepole. Sasa hivi mwanaume na mwanaume wanafunga ndoa kanisani, na ukiwapinga umepinga haki za nini? Haki za nini? Za pepo zilizobatizwa kuwa za binadamu. Unanisikia eh? Yaani kanisani kabisa anafungisha ndoa ni askofu, anafunga mwanaume mwenzake na mwanaume mwingine, wanavishana shela na watu wanapiga makofi. Alafu lile wanaume linaitwa baby, linaitia kwa sauti ya kiume naam baby. Mabebi mawili yote hayana akili sawa sawa, ila mabebi mawili. They are really babies, I say. Si jambo la kutisha, inakuwa ni jambo la kawaida. Haki ya atakayezaliwa, atakayetunga mimba, kutoa mimba ni haki ya kawaida. Biblia inakataa. Kwa hiyo unaona zile thamani za mambo ya Biblia zinaanza kunyauka pole pole, kusinyaa pole pole, mwanaume na mwanaume wanaoana. Juzi juzi waziri mkuu wa Rustenburg akaolewa. Ndio, juzi juzi tu mpaka leo ameolewa. Mwanaume akaolewa, akafunga ndoa. Sasa ikatokea kulikuwa na mkutano wa wake wa mawaziri wakuu. Lenyewe si janaume limeolewa. Ikatokea sasa wake wa mawaziri wakuu wanawake wanakutana na janaume na wenyewe kwenye picha na wenyewe lipo limke la waziri mkuu. Na dunia haishangai. Dunia haishangai kwa sababu tayari imeshaanza kugeuzwa polepole, la kuzimu liwe la kibinadamu, la kutisha isiwe la kutisha tena. Mifumo inageuka. Hebu sema kuanzia leo nachukua mamlaka juu ya kila kazi ya kuzimu iliyovaa sura ya binadamu. Ninamkamata kila joka aliyechukua umbo la mtu na kunyofoa ndani. Piga kelele, sema nyofoka, urudi kuzimu na mwili urudi mavumbini kwa jina la Yesu. Piga kelele, nasema amenyofoka. Mfumo mpya wa ulimwengu, mfumo uliopo, pamoja na kwamba mkuu wa ulimwengu wake ni shetani, ameshindwa kuimiliki dunia kwa 100%. Anaimiliki dunia kimchele mchele. Anashindwa kuimiliki kabisa dunia 100% kwa sababu watu wanaomba. Ni jambo zuri kweli ndugu zetu Waislamu kumwomba Mungu. Ni jambo zuri kweli Wakristo kumwomba Mungu. Yale maombi wanayoomba imemzuia Masihi Dajjal, Lucifer, kuimiliki dunia, kwa sababu lengo shetani sasa amesema kwamba hapana, kutokea kwenye kuwa mapepo, kuwa majini, tumeshindwa kuimiliki dunia, tuwe watu. Kwa hiyo kundi la mashetani maelfu wamegeuka wakavaa miili, ama kwa kuzaliwa, anazaliwa ni mtu lakini ametumwa kutoka kwa shetani. Ndiyo maana ile Yohana sura ya 1 mstari wa 6, palitokea mtu ametumwa kutoka kwa Mungu. Kumbe watu wanaweza wakatumwa kutoka kwa nani? Kwa Mungu. Na watu wanaweza wakatumwa kutoka kwa nani? Kwa shetani, lakini ni mtu.
Roho yake ni jini 100%, akili yake ni jini, ufahamu wake ni jini, macho yake ni jini, masikio yake ni jini, lakini amevaa umbo la mtu. Wale ndio wamekuja duniani ili waiongoze dunia, kubadilisha mifumo ya ulimwengu kwa 100% iweze kumbeba utawala wa shetani akiwa kwenye umbo la binadamu. Sikiliza vizuri sasa. Kwa hiyo wako hapa duniani na wanafanya haraka kwa sababu wanajua Yesu anataka kuja kuchukua watu wake. Kile kitendo cha Yesu kuchukua watu wake kinaitwa unyakuo wa kanisa. Hebu rudia, unyakuo wa kanisa. Rudia tena. Rudia tena. Wazungu wanasema the rapture of the church. Shetani anaona anataka kuchelewa. Ameamua sasa mashetani wawe binadamu kwa kuzaliwa. Sasa wameigawana dunia. Wengine ni watawala wa nchi. Kwenye nchi mbalimbali dunia, watawala wa nchi. Sasa wameamua kuwa binadamu ili sasa wamiliki mifumo ya dunia kwa 100%, waigeuze ili la Mungu lionekane aibu. Mpaka ufike wakati kusema mimi Bwana nimeokoka, sichanjwi. Useme nitakula nini sasa? Inabidi tu kuangalia mambo yanavyokwenda jamani. Kwa sababu hapo huna supermarket ya kwenda kununua, huna daladala ya kwenda kupanda, huna ndege ya kupanda, huna nchi ya kwenda. Mimi nasema kabla Yesu hajanyakua kanisa, hakuna mtu ambaye atakosa duka la kununua. Waliookoka wabarikiwe, wawe na maduka yao, wawe na saluni zao, wawe na ndege zao, wawe na mabasi yao, wawe na huduma zao, wawe na famasi zao. Na utakayebarikiwa ni wewe. Naamua kukubeba pale ulipo na kupandisha juu na saluni yako, uwe na biashara yako, uwe na kazi yako kwa ajili ya kanisa. Kama unaamini hayo, simama useme napokea. Na kama umepokea, pokea sawasawa na imani yako kwa jina la Yesu. Sema mara nyingine, napokea. Napokea. Kama umepokea, iwe hivyo sawasawa na imani yako. Umiliki duka, umiliki biashara, umiliki mabasi, umiliki ndege, umiliki kampuni, umiliki daladala, umiliki famasi, umiliki kampuni, uwe na fedha. Panapotokea kwamba watu wa Mungu hawatakiwi, utasema kwangu njoni. Na amuru Mungu akubariki sana kwenye fedha, kwenye kampuni, kwenye biashara, kwenye utawala, ubarikiwe sana. Na kama unaamini hayo, piga kelele, sema I receive, napokea kwa jina la Yesu. Na iwe hivyo siku zijazo kwako kwa jina la Yesu. Na mtu aseme amen. Kaa tena kidogo. Ikapasite. Sikiliza vizuri sasa. Sasa kwa haraka haraka, mpinga Kristo akitokea atakuwa rais wa dunia. Hebu sema rais wa dunia. Rudia tena. Rais anayemiliki dunia yote. Sasa kwa sababu watu hawajui kwamba mpinga Kristo akitokea atakuwa rais wa dunia, ni kuonyeshe maeneo matatu ambayo mpinga Kristo ni rais wa dunia. Sasa kwa mfano, tutakubalije sisi tukijua kabisa huyu ni mpinga Kristo alafu anataka kuwa rais wa dunia? Tutakubali? Ndio maana tunatakiwa tusiwepo. Au kama tuwepo, tuwe tumeshakuwa zombi. Umenielewa? Tunatakiwa tusiwepo, kwa sababu tukiwepo tunajua kabisa huyu hapa ni Masihi Dajjal. Huyu hapa ni shetani, ni shaitani. Hatuwezi kukubali. Kwa hiyo inabidi sasa tutengenezwe. Akili iwe ya mzunguko. Akili mpaka ifanye hu hu hu. Unaitwa Baraka, unasema hu hu. Baadaye unasema jana na leo. Mimi, hebu sema wewe, sitengenezwi na mtu, nimetengenezwa na Yesu. Basi dunia imehama kwenye kudukua kompyuta, mwanadamu anadukuliwa. Mwanadamu sasa hivi ni mnyama mwenye kudukuliwa. A human is a hackable animal. Wanakudukua, wanaweza kujua unawaza nini, wanaweza kujua utaamua nini baada ya siku chache zijazo, Wanaweza kujua unapokuja unawaza nini. Mwanadamu anahama, watu wanapanda vitu ndani ya mwanadamu ili waweze kudukua utu wa mwanadamu. Mimi sitadukuliwa mpaka naenda mbinguni, na wewe hutadukuliwa kwa jina la Yesu. Hadukuliwi mtu hapa, kwa sababu Biblia inasema mtawatambua, wala nyinyi hamtatambuliwa na mtu yoyote. Hadukuliwi mtu. Kinachofanyika sasa hivi ni kuwekewa vitu ili udukulike. Mwambie udukulike. Kudukulika maana yake ni kwamba kompyuta ukiiwasha, mtu anaihack kompyuta anaweza kuiongoza kompyuta, anajua kila kilimo cha ndani. Kinachoendelea duniani sasa hivi, watu wanajaribu kumdukua mwanadamu, unawekewa vitu, wanajua kila kitu. Siku akiwasha, sasa hivi hawajawasha, siku akiwasha, wakiwasha tu tap, wote mnafanya. Wakiwasha tap, unashangaa wote mnasubiri maelekezo ya kwenda kujinyonga, kajitundike, mnakwenda wote, haendi mtu hapa. Kazi niliyoitwa na Bwana lazima niimalize, na kazi uliyoitwa wewe lazima uimalize. Hebu shout and say, hawawezi kwa jina la Yesu. Maneno nayo yasema haya, siku chache yatakuwa ya maana kuliko unavyofikiria, kwa sababu mimi na hakika 100%. Sasa hebu sema mashetani wanakuwa binadamu, wanachumbia, wanakuwa binadamu, wanajiunga kuongoza mifumo. Hebu sema mifumo. Kuna mifumo kama minne inaitwa nguzo za dunia. Nguzo za nini? Dunia. Ya kwanza ni mifumo ya kiuchumi. Na ndio maana nchi ambayo uchumi wake ni mzuri ndio nchi yenye nguvu duniani. Yaani nguvu za nani ni superpower? Uchumi. Kwa hiyo mfumo wa uchumi ni mojawapo ya nguzo ya dunia. Cha pili, mfumo wa siasa. Ndio nguzo za dunia, mfumo wa kiuchumi na mfumo wa siasa. Ndio maana unaona Marekani mfumo wake wa kiuchumi ni mzuri, ana pesa, ni superpower. Mfumo wake wa kisiasa na wenyewe ndio huo, multipartyism, democracy. Cha tatu, mfumo wa kidini. Kwa sababu mpinga Kristo atakapokuja atatumia dini. Mpinga Kristo atacheza na nini? Sema dini. Rudia tena. Rudia tena. Si useme kwa sauti. Sema tena kwa sauti. Dini. Mpinga Kristo au Masihi Dajjal atakapokuja atatumia dini. Atatumiaje dini? Kwa sababu yeye atajua ni shetani. Kwa mambo yake na vitu vitu vyake anavyofanya, anakuwa kiongozi wa dunia. Wale watu wa Mungu waliobaki wanakuwa wanamuonea mashaka. Kwa sababu si wanasoma Biblia, huyu sio kweli aliyeandikwa. Jamani, lazima sasa atokee kiongozi wa dini mkubwa awaambie watu msiwe na wasiwasi. Huyu mnayemwona sio mpinga Kristo, huyu amekuja kuisaidia dunia. Sasa huyu mtu kiongozi wa dini anayewaaminisha watu kwamba huyu ambaye ni mwongeaji mzuri, ni mchumi mzuri, ni rais wa dunia, anaonekana na akili, huyu bwana sio yule mpinga Kristo, huyu ni mtu mzuri tu. Kiongozi wa dini anawaaminisha, na huyo kiongozi wa dini ndiye anaitwa nabii wa uongo. Umeelewa sasa? Kwa hiyo nabii wa uongo na yeye ni shetani, anawaaminisha waumini wa dunia kwa shetani mwenzake. Umeelewa sasa? Ndio maana unaona dini za dunia zimeanza kuja pamoja. Zije pamoja ziwe dini hii. Sisi hatumo, hatumo, hatumo. Sisi hatumo. Inaitwa ecumenical movement. Hebu sema ecumenical movement. Kwamba dini za dunia ziwe pamoja, zisogeleane, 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 zisogeleane. Baadaye mwisho wa siku zinakamatwa na mtu huyu mmoja ambaye sasa Masihi Dajjal anapotokea watu wanakuwa na wasi. Unajua moyo wa mtu hata kama una Mungu kuna wasiwasi fulani. Wasiwasi ndio ujanja. Unamwona mtu anavyoongea, Anavyopanga maneno, anavyokubalika, uchumi ni yeye anajua, medicine anajua, siasa anajua, mambo mpaka dunia yote inamkubali. Tunaanza kuona wasiwasi, huyu asije kuwa mpinga Kristo. Anatokea sasa kiongozi wa dini anayekubalika duniani na dunia yote, anawaambia watu msiwe na wasiwasi, mimi ndio kiongozi wa dini mkubwa duniani. Ningewaambia kama angekuwa ni mpinga Kristo, sio Masihi Dajjal, huyu ni mtu mzuri tu. Anawamuvu watu wote, wanamwendea yule mpinga Kristo, wanamwamini kwamba sio mpinga Kristo, wanaliwa. Ndio maana kwambia wewe, amelaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mtu kwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana. Lakini amebarikiwa mtu amtumainie Bwana Mungu wake, amfanyaye Mungu kwa kinga yake. Hebu sema nakataa kuwatumainia wanadamu kwa jina la Yesu. Wanakuja kushangaa, kumbe huyu kiongozi wa dini mkubwa na yeye ni joka limevaa mwili ili kusudi limpe nguvu yule mpinga Kristo. Unanielewa eh? Haya mambo ni tayari. Hawa viongozi wa kidini wako sio kwamba watakuja, wapo tayari. Alafu wewe upo tu. Leo nitasali wapi kweli? Wacha ni hesabu. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Ikiangukia 10 kushoto naenda kushoto. Utaangukia kwa Masihi Dajjal. Unanisikia eh? Umenisikia? Na kufafanulia, unaposema mpinga Kristo, unaposema nabii wa uongo, usiwaze kwamba atatokea mtu mwenye pembe. Biblia inasema akatokea mnyama mwenye pembe mbili kama mwanakondoo. Yaani amefananishwa na mnyama, ukimwangalia ni kondoo kabisa. Aliponena kama joka. Anavyoonekana ni mtu, ni Mkristo kabisa, anampenda Yesu kabisa na vitu vitu kabisa, lakini yule mpinga Kristo hampasui kama anavyompasua mimi, anampapasa papasa, anampamba pamba, anamfanyia masaji ili watu wamkubali, hapiti katikati pale. Ndio maana ulipoona kona imekuja, watu wote wakarudi nyuma, wanasema jamani tunyamaze, maana tusiponyamaza tutaharibikiwa. Wengine tunasema pasua pasua, tukapasua, tukavusha taifa, tukapasua, tukavusha Tanzania. Nasema pasua! Hata usipokubali, moyo wako unajua tulivusha hii nchi. Na tunayo mengi ya kuvusha nchi hii tena, na tutavuka. Nasema kwa neno la Bwana, Tanzania ni nchi iliyowekwa na Bwana kwa ajili ya dunia yote, na wakuivusha wameandaliwa. Wewe unayenisikia maneno haya yakikuingia, wewe ni mmoja wao watakaoivusha Tanzania kiuchumi, wavushe Tanzania kisiasa, wavushe Tanzania kwa kila jambo. Hebu sema Tanzania vuka! Pige Bwana makofi, haleluya. Kwa hiyo anatokea kiongozi kabisa wa dini ambaye tayari yupo. We angalia, uwe unasoma soma tu kiongozi wa dini anayesema kwamba tuwe wote tu jamani, tuwe wote. Kilichotufanya tusiwe wote kilikuwa nini? Kilichotufanya tusiwe wote kimeisha. Kuna baadhi ya watu baada ya maneno haya nayoyasema wataamka. I assure you, nakuhakikishia 100%. Sio tu wanaonisikiliza hapa, na kuna wengine wako kwenye mtandao, baada ya maneno haya wataamka. Wataamka. Hii ndiyo maana unaona biashara za watu wanaomcha Mungu wote, wawe wa Katoliki, wawe wa Lutheran, wawe Anglican, wawe wa Sabato, awe Muislamu, mtu anayemcha Mungu yote anakwenda kwa ugumu sana. Biashara ya wale ya matoa makafara inakwenda sawasawa tu, akiwa wanyaushwe, ili hatimaye wadhoofike nguvu. Biblia inasema atawadhoofisha nguvu ya mkini walio watakatifu. Twende pole pole. Sasa anaona hivi, hivi mpinga Kristo ni joka, lakini mtu kiongozi wa kiserikali kwenye dunia ya wajanja, sio dunia ya hapa. Hapa sisi watu tunapokea mazao, na ukikataa kupokea mazao wanaondoka na wewe. Hapokei mazao mtu hapa. Hebu sema hapokei mazao mtu hapa.
Tanzania ni mwisho wa kupokea mazao. Mti uko Ulaya, London, mazao yanadondokea Dar es Salaam, pwa pwa, mnaokota. Kwa hiyo Lucifer joka amebaki kwenye ulimwengu wa roho, yeye anawasupply nguvu hawa wawili wanadamu, wanajaa nguvu. Huyu mmoja anapata nguvu, anasambaza kwa watu wa Mungu. Ni amani jamani, msiwe na wasiwasi jamani, ni amani jamani, ni amani jamani. Ndio maana mimi wakati napiga wale waliokuwa wananizuia nisipige ni wale wale wanaonekana ni waumini wenzangu, kwa sababu ile roho ya nabii wa uongo inapenya kupitia imani, dini. Sasa baadaye sasa shetani anaona nakamilisha mpango wangu, lakini siwezi kukamilisha kwa mashetani tu wawili kuwa wanadamu, kwa maana ya mpinga Kristo nabii wa uongo. Anashusha mashetani mengi, yanashuka mashetani mamilioni ambayo ni shetani na ni mtu, mengine manasiasa, mengine majaji, mengine makuu ya mikoa, mengine magavana, mengine si manini nini, mengine mamea huko duniani, mengine ma lecturer ya university, mengine ni madokta, mengine maprofesa, lakini ni jini, mengine maprofesa, mengine ni, yanashuka mengi duniani. Ukimgusa huyu ana mtiririko wako, ukienda mahakamani unapigwa. Umenielewa eh? Kwa hiyo sasa dunia ili itekeke, lazima itekeke. Na hapa katikati Yesu anatakiwa anyakue kanisa. Kabla yule mpinga Kristo hajaimiliki dunia yote kwa 100%, kanisa liwe limeshachukuliwa tayari. Yeye anataka miliki dunia hata kabla kanisa halijachukuliwa. Azuiae mpaka atakapoondolewa, ndipo pale siri ya mwasi itafunuliwa. Sawa sawa eh? Sawa sawa eh? Nataka kutoa siri, naomba mtu amke. Kama mtu analala mpige kangumi kichwani, mwambie nkong. Akikuuliza kwa nini unanipiga, mwambie baba kaniambia mfate hapo. Shetani anaona pamoja na kuwatuma wawili hapa ambao wako duniani tayari kama watu, ili dunia tubadilishe sheria zake na utaratibu wake na mifumo yake iwe ya kishetani, tumeshindwa. Inabidi tulete mashetani wengine. Kwa hiyo wanamwagwa mashetani wengine ambao na wao sio kwamba ni pepo limegeuka kwa mtu, na wenyewe wamezaliwa. Yamepigwa mahesabu ya namba za kibinadamu kwamba wakati mpinga Kristo anafikia level ya kuwa maarufu na kuitawala dunia, na nabii wa uongo amefikia kuwa kiongozi wa kidini ya dunia, hawa na wao majoka na wenyewe mashetani na wenyewe wafikie level ya kuwa watawala wa nchi mbalimbali. Hesabu imepigwa, na mahala ambapo mtawala anabishabisha anaondoka. Unafika sasa kuna mashetani yapo mengi yako kwenye uniform ya wanadamu, yanashirikiana mpinga Kristo kwa ajili na nabii wa uongo kwa ajili ya kuimeza dunia kabla kanisa halijanyakuliwa. Mungu na yeye sasa aliona kwamba shetani pase akiwa shetani hawezi kupigana na mlokole mmoja anayesema tunaenenda kwa imani. Utaliwa, kwa sababu wana wa ibilisi katika giza lao wana hekima kuliko wana wa nuru katika nuru yao. Kwa hiyo unafika kwa dunia sasa ni mashaitani yakiwa binadamu. Mungu na yeye alikuwa ameshapiga hesabu kwamba itakapofika wakati ule, Mungu na yeye ameruhusu watu wazaliwe ambao na wenyewe mwili ni binadamu wa kawaida, lakini ndani ni mtu wa mbinguni, ambao na wao wamekuja kwa kazi maalum ya kutwangana na hawa mashetani waliovaa mili, na kuna majitu ya mbinguni yaliyovaa mili, ambao wote watafanya kazi hapa hapa duniani kabla kanisa halijanyakuliwa. Hawa watu wa mbinguni waliovaa mili ya mtu watapambana hawa mashetani ana kwa ana, na hakika yake hawa watu wa mbinguni hawatashindwa mpaka kanisa litakaponyakuliwa, ili walilinde kanisa. Sikiliza vizuri. Sikiliza vizuri. Kwa hiyo Mungu ameleta watu kabisa. Hawa watu wamezaliwa kama alivyozaliwa Yesu kwenye hori la ng'ombe. Roho ni Mungu lakini mwili ni mtu. Kama alivyozaliwa Yohana Mbatizaji, roho ni Eliya, mwili ni Yohana Mbatizaji.
Wako watu hapa ambao walipozaliwa roho zao au utu wao wa ndani sio wao, ila mwili ana mama yake, kama Yohana alivyokuwa na mama yake Zakaria, na alikuwa na baba yake Zakaria na mama yake Elizabeti, kama Yesu alivyokuwa na mama yake Mariamu na baba yake. Kuna watu hapa una mama kabisa, una baba kabisa, una kaka zako kabisa, lakini wewe umetoka mbinguni, umewekwa ndani ya ule mwili na mahesabu yamepigwa ili wewe uje upambane na mashetani waliovaa sura ya mwili wa binadamu kwa ajili ya kuimeza dunia, ili wasiimeze dunia mpaka kanisa itakaponyakuliwa. Hebu mpigie Bwana makofi. Nirudie tena. Wako watu wengine hawako hapa lakini wananitazama, wa kutoka madhehebu mbalimbali, ambao wao walitoka mbinguni kwenye mahesabu ya kimbingu. Mungu alipiga mahesabu kipindi ambacho mashetani watavaa miili na kuwa wanadamu kwa lengo la kuimeza dunia na kuigeuza mifumo ya ulimwengu kuwa mifumo ya kishetani kabla kanisa halijanyakuliwa. Mungu na yeye alipiga mahesabu akaleta watu ambao na wao wamezaliwa tu, sio kwamba umezaliwa kwenye familia ya kiwokovu. Mungu akimtaka mtu anazaliwa mahala popote pale. Koreshi alikuwa amezaliwa Babeli, lakini anaitwa Masihi wa Bwana. Mungu ameruhusu mtu ambaye most of them unaniona, haya maneno yanamjia muhusika tu. Kwa asiyehusika hayana maana yoyote. Na kuna watu wengine wananisikia hayana maana kwao, lakini kuna baadhi ya watu haya maneno ya maana sana ndani yao, wanaanza kuamka. Kuna kitu kinaanza kuamka, kuna wasiwasi unaanza kuamka, kuna aina fulani ya kumpenda Mungu inaanza kuamka. Ndiyo maana pamoja na kwamba wewe ni Muislamu, unasikia unampenda Mungu kwa kumpenda kabisa. Ingawa wewe ni Mkatoliki, unajisikia unampenda Mungu kwa kumpenda kabisa. Ingawa ni Anglikana, unampenda Mungu kwa kumpenda kabisa. Ingawa ni Lutheran, unampenda Mungu. Siongelei dhehebu, naongea wanadamu. Wale wameletwa duniani. Wengine wako kwenye ulimwengu wa siasa, wengine kwenye ulimwengu wa uchumi, wengine kwenye ulimwengu wa medicine, lakini wao hawajijui, ila wameletwa na Mungu kwa ajili ya kutwangana na mashaitani waliovaa miili ili waimeze dunia na kuigeuza dunia kuwa korona la Lucifer kupitia mifumo ya ulimwengu kabla kanisa halijanyakuliwa. Mungu naye anakubali kwamba sawa sawa, shaitani ataichukua dunia kwa 100%, kanisa lazima linyakuliwe kwanza. Haruhusiwi sasa hivi kuichukua dunia kwa 100% kwa sababu watakatifu bado wapo. Sasa hebu sema eh. Sasa sema eh. Kuna watu kati ya wanaonisikia sasa hivi, kuna mtu kati ya wanaonisikia sasa hivi, wewe ndiye ambaye umeletwa duniani. Sikia vizuri. Na ndio maana pamoja na kwamba sio muombaji, sio mfungaji, sio wa kiroho sana, lakini roho yako inapepea kitu kwamba mimi Bwana, hapana, mimi si wa kawaida. Kuna kitu yani mimi na Mungu tumeungana. Kiu yangu sio mali, kiu yangu sio fedha, kiu yangu sio utajiri, kiu yangu sio umaarufu. Yani kiu yangu ni kufanya mapenzi ya Bwana. Natamani hata kulala kanisani, kuamkia kanisani, natamani kufanya mapenzi ya Bwana, ingawa sijui ni kwa nini. Wewe hujijui. Baada ya kuwa umeshushwa, shetani amekulaza usingizi ili usijifahamu, usije ukatumikia kusudi lako. Na amuru kuanzia leo, amka! Kuna wengine shetani alivyoona hivyo miili yao akaitia magonjwa. Kuna wengine ndoa zao akazitia dosari. Kuna wengine maisha yao yamejaa breakdown, pancha. Kuna wengine maisha yao yamejaa stress na matatizo, kwa sababu wewe sio wa dunia hii. Yaani wewe umetoka kwenye kifua cha Mungu mbinguni. Na ndio maana roho yako inakupepea kufanya mapenzi ya Bwana. Hata kama huna chakula, unaona ufanye mapenzi ya Bwana. Hata kama huna nyumba, unataka kufanya mapenzi ya Bwana. Hata kama huna watoto, unataka kufanya mapenzi ya Bwana. Wewe umeletwa duniani kwa ajili ya kazi maalum. Na mtu asikudanganye kwamba umechoka. Wewe ndio utakayeokoa dunia, na mwisho wa maisha yako utakuwa wa ajabu sana. Hebu sema amen. Sasa sema eh. Nikiwa naongea hivi, roho yako inakwambia ni kweli, ni kweli kabisa.
Kama mtu mwenyewe sijielewi elewi kwa kweli, sina nyumba, sina mtaji, sina kazi, sina biashara, yani mimi sina kitu, lakini nasonga mbele tu. Kitu gani kinanifanya nisonge mbele? Natukanwa nasonga mbele, nazomewa nasonga mbele, nang'ong'wa nasonga mbele, naaibishwa nasonga mbele, naonekana kituko kwenye familia lakini nasonga mbele, sijasoma nasonga mbele, nina elimu nasonga mbele. Maana yake ndani yako wewe umepandwa na Bwana ndani ya mwili huo kwa ajili ya kupambana na Masihi Dajjal na mashetani waliovaa maumbo ya wanadamu. Sema fire! Sema fire! Kaa kidogo. Sasa umelazwa. Kuanzia leo niliposema maneno haya, kuna baadhi ya watu wako hapa mtaanza kuota ndoto za kivita. Unaota ndoto unapigana, unaota ndoto unaomba, unaota ndoto unatwangana watu angani, mashimoni na pangoni. Utakapoanza kuota ndoto za namna hiyo, ujue wewe si wa dunia hii, wewe ni wa mbinguni, umeletwa kwa ajili ya vita ya saa ya mwisho. Naongea sasa kama nabii wa Bwana, siongei kama mchungaji, naongea kama jasusi la mbinguni. Na watafuta wenzangu tuliotoka nao mbinguni. Ninayaamsha majeshi ya Bwana yaliyo ndani ya miili ya watu. Hii ni parapanda ya mwisho ya kuamka. Nasema amka! Parapanda ya kivita, baragumu la kivita limeshalia katika ulimwengu wa roho. Wale tuliotoka mtaa mmoja mbinguni kwa ajili ya kazi inayofanana, mwana wa Mungu anasema amka! Nasema amka! Kwenye ulimwengu wa siasa amka! Kwenye ulimwengu wa uchumi amka! Kwenye ulimwengu wa medicine amka! Kwenye ulimwengu wa insurance amka! Kwenye mifumo yote amka! Simama wote. Kila mtu asimame. Kila mtu asimame. Nataka ujiulize maswali, ulifikaje hapa Ufufuo? Nataka ujiulize maswali, ulifahamuje Ufufuo? Je, wakati unakuja Ufufuo ulikuja ukae hapa kabisa au ulikuwa umekuja tu kusalimia uone ibada inaendaje baadaye uondoke? Na kitu gani kimekutokea uko hapa mpaka leo? Wewe ndiye, wewe ndiye, wewe ndiye, wewe ndiye, wewe ndiye, wewe ndiye. Sikiliza. Kwa hiyo mpaka sasa hivi, mpaka dakika hii, wako watu, niamini ninachosema, wako watu ndani ni mwana wa Mungu ametoka mbinguni, nje ni binadamu amezaliwa na mama mmoja anaitwa Eliza na baba yake anaitwa Mzee Ngowi. Kwa hiyo watu hawawezi wakamheshimu kwa sababu wanamjua ni mtu wamesoma naye, wamemaliza naye chuo, amemaliza darasa la 3, amemaliza darasa la 7, hawamuoni wa maana. Kama ambavyo Yesu alikuwa Mungu, amekuwa mtaa mmoja na watu wanasema si wa maana. Lakini ukafika wakati wa kudhihirishwa kwake, kujulikana, kufahamika, kutembea katika ule uweza wa ndani. Saa imefika ya kudhihirishwa kwako. Kuna mambo ya ajabu yataanza kutendeka kwako kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Baba wa mbinguni, nyosha mkono wako, Watanzania wauone, walisifu jina lako. Yandiririke parababa hehehe ya baba baba hehehe. Jasusi la mbinguni linazungumza. Tulia kidogo unisikilize. Naomba unisikilize kwa makini kwa sababu hii ndiyo hatima yako. Kwenye kitabu cha Warumi sura ya kwanza na mstari wa 23 inasema, Yesu Kristo wa uzao wa Daudi kwa jinsi ya mwili, ambaye Mungu alimdhihirisha kwa nguvu kuwa mwana wa Mungu. Na wewe jina lako Jeni, wa uzao wa Ngowi kwa jinsi ya mwili, lakini sasa utadhihirishwa kwa nguvu kuwa wewe ni mwana wa Mungu.
Narudia tena. Inasema Yesu Kristo. Nilisome hili andiko wakati kila mtu amesimama. Nisome hili andiko wakati kila mtu amesimama. Inukeni enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia. Warumi sura ya kwanza mstari wa 3. Yaani habari za mwanawe aliyezaliwa katika ukoo wa Daudi kwa jinsi ya mwili. Kwa jinsi ya mwili una ukoo. Mimi natokea ukoo wa Gwajima, yule ukoo wa Mwongela, yule ukoo wa Tege, yule ukoo wa Msimbe, yule ukoo wa Stefano, yule ukoo wa Ndilingo, yule ukoo wa Masawe, yule ukoo wa Masanja, yule ukoo wa Kindendeule. Kwa jinsi ya mwili, lakini kwa ndani utadhihirika kama mwana wa Mungu. Ndiyo. Ndiyo. Mstari wa 4, na kudhihirishwa kwa uweza kuwa mwana wa Mungu kwa njia ya Roho Mtakatifu. Vile vile kama wewe. Mungu alipiga mahesabu ya kimbingu wakati Masihi Dajjal au mpinga Kristo anazaliwa na kuwa mtawala wa dunia na kuleta yote anayoyaleta haya, makorona nini, vita analeta. Na wakati nabii wa uongo na yeye ni kiongozi wa dini wa kidunia, na yeye yuko tayari. Na mashetani wamevaa maumbo ya binadamu, ni wanadamu wafanyabiashara, ni wanadamu watawala, ni wanadamu viongozi, ni wanadamu madaktari, ni wanadamu maprofesa, na wenyewe wako tayari wanajijua ni shetani. Huwezi kutoboa wewe. Mungu na yeye alichofanya, amepiga mahesabu na yeye kwamba ile miaka ambayo Lucifer ataleta mashetani wawe kama wanadamu, na mimi nitaleta watu wa mbinguni. Kuna watu hapa si roho zao si binadamu, sio roho ya binadamu. Wengine ni makerubi, wengine ni maserafi, wengine ni malaika, lakini wewe huwezi kujijua. Unajijua ni wa kawaida. Hata mimi sijijui isipokuwa kwa imani. Unajijua ni wa kawaida, akili yako imezibwa, ufahamu wako umefunikwa, ndoto zako zimezibwa, maono yako yamezibwa. Leo sasa unajitambua wewe kwamba mbona mimi nampenda sana Yesu, mbona niko tayari kufa kwa ajili ya Yesu, mbona niko tayari kufilisika kwa ajili ya Yesu. Leo sasa naamuru moto wa kukuamsha, uamke, ujue hatima yako, uamke, utembee kwenye maarifa yako. Hebu sema amka. Hawa watakataa lolote linalotoka kwa mpinga Kristo, hata kama limesemwa na mtu anayeheshimika. Hawa jamaa watakataa. Wale watasema no, wale watasema no. Na mpinga Kristo na masihi wa uongo, nabii wa uongo hana nguvu ya kuwaua mpaka watakapomaliza mwendo wao duniani. Wanalindwa na Bwana. Hebu sema sifi mimi mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, mara ya sita, mara ya saba. Piga kelele kwa sauti, sifi mimi. Mungu aliniambia kila mtu atakayekuwepo kanisani siku hiyo na atakayeangalia ujumbe kwenye mtandao, huyo ndiye. Ingawa yeye hajijui, ingawa yeye anajijua ni mtu wa kawaida, ingawa yeye anajijua ni mwombaji, lakini wewe ndio. Kinachotakiwa kufanya, omba leo uamsho wa ndani uanze kuamka. Utaamka kwenye ndoto, utaamka kwenye maono, utaamka wakati wa usiku, utaanza kuomba si kwa kawaida, utaanza kusikia jambo. Kiu ya Mungu si ya kawaida, kiu ya kutoa, kiu ya kufunga, kiu ya kuomba, kiu ya kumtafuta Bwana, kiu ya uinjilisti, kiu ya kutenda mapenzi ya Bwana. Na utakataa. Hebu sema nakataa kila kazi ya shimoni, kila kilichotengenezwa kuifanya taifa lizame, nakataa. Nakataa, sio kwa kujificha ficha. Mchana wa saa 8 nakataa. Hebu sema nakataa. Kila kilichoandaliwa kuifanya Tanzania izame, uchumi wake uzame, watu wake wazame, watu wake wafe, watu wake waangamie, nakataa mchana wa saa 8. Na siogopi kukukataa kutanigharimu nini, nakataa. Reka pase te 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 te. Wewe ndiye, wewe ndiye.